Unajua siku zote mtoto mdogo halali na hela, mtoto mdogo analala na nepi, na kile ndo kilichowakuta. Si tulijua huwezi kucheza na Simba ya ubaya ubwela ukaidiwa milioni 100 alafu ukaja kushinda. Si wenyewe pia tunahitaji hela. Bosi wetu naye pia anaweka hela, anatuahidi pesa nzuri tu na sisi lazima tuzitende haki. Lile goli lilikuwa ni goli sahihi, goli ambalo halina mashaka yoyote. Goli la Fabrice Luamba Ngoma aliruka kichwa na kipa mwenyewe alijipapatua mwenyewe tu akajiingiza katika mgongo wa Blaza Kiamza. Ya Fabrice Ngoma akatendea yake akaeka eda nzuri tu safi, tukapata pointi zetu tatu na goli moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba mwendelezo wake ni mzuri, na pia niwaambie wale mashakunaku wanaoisema kwamba kabla mwaka hujapinduka sisi tutakuwa chini, tunawaambia tu 2025 tunaingia kwa kishindo. Na tumeingia bado tuko kileleni, tunapigwa na baridi ya mvua kule Singidani kwa sababu kuna baridi nzuri sana. Ya tutaendeleza ubabe wetu kama kawaida. Simba is the big team na Simba ni nguvu moja.
Mchezo ambao wengi walikuwa na matarajio ya kwamba huenda Simba angedondosha alama, kama sio kupoteza kwa kufungwa, basi hata sare angehusika nayo mnyama leo. Lakini Simba msimu huu inaonekana zile mechi ambazo mnaitazama kuwa ngumu inakwenda kufeli, ndio Simba inafaulu. Unadhani kuna nini ndani ya Simba msimu huu?
Siku zote ili ufanikiwe kimaisha lazima upitie changamoto nyingi. Ndio Simba anazozipitia. Kila timu inayocheza na Simba inang'ata meno, wanang'ata masharubu, umeona. Lakini tu tuambie kwamba Simba inajipanga. The way unavyokuja kwenye game approaching yako, naye kocha Fadlu David anapanga mkakati wake kama unavyomuona. Amepanga mkakati mzuri na ameisoma Singidani au Singida Big Star inachezaje, akajua udhaifu wake, ndio maana akaitumia ile nafasi. Ukiangalia Singida kwenye mipira ya cross au ya foul ya hii ya kutumbukiza hawapo vizuri sana. Na ukiangalia cross zilizopigwa takriban 5-7 zimepita juu ya vichwa vya nani, vya mabeki wao. Ni chache ambazo wameweza kufanyaje kuziwini. Kwa hiyo unajua kabisa kocha Fadlu David akatumia udhaifu ule, ndio maana Jean Charles Ahoua alivyopiga ile kona direct ilimface nani? Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher, na akaweza kuweka nini kambani. Kwa hiyo unaona kabisa Simba Sports Club imechukua ushindi mnono, na anawaambia tu kwamba sisi tutaendeleza hivyo, na bado pale ni 40% ya asilimia anayoitoa kocha Fadlu David. Bado tunatengeneza timu Simba Sports Club, bado hatujakipata kile kikosi tunachokitaka. Pembeni Elia Mpanzu Kibisawala, huku pembeni Kibu Dennis Prosper namba 10 pale anakaa, namba 9 tunamweka false namba 9 tunamweka na Faisal Salum Feitoto, alafu namba 10 tunamweka Jean Charles Ahoua, alafu hapa chini Fabrice Ngoma, chini yake Yusuf Kagoma, au uweza tukafanya rotation Debra nini Yusuf Kagoma, mbavu zetu mbili kama kawaida, mbavu za taifa, nyuma kule Chemaloni na Hamza na Kamara. Hicho kikosi na kuahidi kwamba kitatimia hivi karibuni na tutafanya maajabu makubwa sana, kwa sababu tuna nia nyingi, tuna lengo kubwa. Na ukiangalia Simba Sports Club wanaitaka ili kombe la ligi, japokuwa bado wanatengeneza kikosi chao, lakini ile kombe wanalitaka. Sio kama tunatengeneza kikosi alafu tuachie nafasi. Tunatengeneza kikosi lakini bado kombe tunalitaka, na muendelezo wetu bado unaonekana nini ni mzuri tu. Wajiandae tu wa majirani tukukutana nao. Yaani ni ubaya ubwela.
Wapo watu ambao wamepewa fedha leo. Kuna fedha ilikuwa zinasikika kuahidiwa, zilianza kwanza milioni 50, jioni jioni kabla mechi kuanza ikaongezwa 50 nyingine zikawa 100. Kama ambapo Singida akimfunga Young Africans. Bwana, ahadi hizi ndio kuzungumziaje ahadi ya sasa mnyama akicheza na hizi timu? Tumeona mchezo wa Simba dhidi ya Singida imekuwa hivyo ahadi, lakini kwa michezo mingine ambayo ilipita pita hapa, lakini tofauti na vilabu vingine ahadi hatuzisikia, lakini kwa mnyama tunasikia ahadi.
Niwaambie tu hizi ahadi zinakuwaga nyingi kutokana na yale tuliyoongelea ya mdhamini mmoja kudhamini vilabu 7 6. Kwa hiyo lazima kile kilabu kinachocheza na mpinzani wake mkubwa lazima akiwekee ahadi. Tuliona walicheza nao hakutukuona ahadi ya milioni 50 wala milioni 100 wala yule mmiliki wa timu hakuweka ahadi hiyo. Na sisi ndio tunavyotaka. Ujue Simba tunataka zile game za ushindani. Na hawajui tu wao wakiwekea ahadi wachezaji wao wanapotupa tough game, na sisi ndio tunapata fiziki nzuri ya wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanaimarika, wachezaji wetu wanakuwa ngangari. Kwa hiyo kila mechi kwao ni finali. Kwa hiyo inakuwa wao wanajitengeneza kwa kufanyaje? Kwa kujua kabisa tukienda kucheza mechi yote sisi kwetu ligi kuu nifanyaje?
Ni fainali ili tuwe juu, na pia mpinzani wetu tumempita kwa nini? Kwa pointi moja. Kwa ile kwetu inajenga kikosi kikubwa na anayopata nafasi anaitendea haki. Kwa hiyo inatusaidia hata tukicheza kwa klabu bingwa inakuwa wachezaji wetu wako fiti, physical fit, na pia tutakuwa tuna competition nzuri katika ligi, na pia itakuwa kikosi chetu kiko imara. Kwa hiyo sisi tunapenda tu, kwa yoyote tunawaambia, tunawapa rai kwa timu yoyote tunaocheza nao ligi ya Tanzania, tunaomba wapewe mabonus, waahidiwe mabonus ili waje tupa game nzuri ili tuweze kuwakanda vizuri. Ili tukiwakanda tunakanda zile hela bonus na tunakanda na nini upande wa pili wale wa pale kwenye Vyura FC, alafu tunawakanda na timu wenyewe.
Mchezaji wako bora wa mchezo wa leo kwa upande wako ni yupi?
Mimi mchezaji wangu bora kwa upande wa leo ni Pimpin Kamara, Spiderman Musa Kamara.
Fanya kazi kubwa sana.
Amefanya kazi kubwa, ametoa michomo mikubwa. Leo hii ingekuwa sisi hatuongee maneno ya jeuri kama haya. Kwa hiyo kwangu mimi ni Pimpin Kamara, Musa Kamara. Na pia niwaambie tu au Topolinho ni kwamba wao tumeifunga Singida, lakini wananuna wao. Wananunia nini?
Wanaumia wao.
Wanaumia na nini? Timu ipo Singidani.
Kumbe unaweza ukafunga Singida akaumia watu wengine.
Yeah, of course.
Kwani kuna watu wameumia.
Kuna mmoja aliongea Tantarira Mpenja TV, wanamjua mwenyewe. Aliongea sana, mwaka upinduki watarudi chini, sitaenda juu. Pambaneni na Fountain Gate, mkishamfunga ndo mtatusogelea. Lakini
Sasa kwa sababu wanataka muwakimbie uwanja, muame uwanja.
sisi hatuwezi kwa uwanja, mtoto mdogo tumwa uwanja vipi? Kama atatumia uchawi sisi tunamtumia Mwenyezi Mungu. Sasa tuone Mungu wale Mungu ale huo uchawi umekuja umemkuta Mungu. Alafu wewe huyo Mungu mwenyewe anautambua uchawi umeumbwa A to Z na anaufahamu. Na hiyo miujiza yote anaijua yeye. Sasa wewe pambana na yule ambaye aliotengeneza hicho kitu kinachoitwa miujiza. Kwa sisi tunamwachia Mungu tu bikudratillah, wao waje na uchawi wao, sisi tunapiga mbungi. Haya mambo ya uchawi sisi Simba tushaacha. Tumeacha tangu kipindi na Orlando Pirates tulivyocheza kule. Watu wakasema sisi tumewasha moto, ni haya mambo tushaachana nayo. Sisi tunachokiforce ni kitu hichi kimoja. Tunasimama na Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunacheza mechi zetu. Sisi kwetu ni dua tu. Inapigwa dua, mechi inaanza, kunapigwa dua tu, kunapigwa visomo. Tunatoa sadaka kwa watoto yatima. Kwa sababu Mwenyezi Mungu pia amesema ukitaka yeye umguse au ukitaka yeye umpendezeshe, msaidie yatima. Na ukimsaidia yatima Mungu anafurahi. Mungu akifurahi nini? Matokeo yake tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi wana Simba tujikite kwenye dua, tuwasaidie yatima kwenye mechi zetu zozote. Tutakapomwona yatima tuwape misaada na tuendeleze dua. Sisi tunashinda tu game yote. Hata wao waje na ungo pale, wawe mechi zetu wako juu kuna ungo, waje na mganga wao pia tutamkatia tiketi aingie, lakini sisi tunashinda.
Simba anafikisha alama 40 kileleni pale, akiwa chini yake yupo Azam mwenye alama 36 akiwa amelingana alama na Young African 36, ikiwa Singida leo anazidi kubakia pale pale ana alama zake 33. Tuzungumzie mnyama anafikisha alama 40 kileleni kabisa. Sasa wenzia imewacha alama 4 sasa.
Ile tulitegemea kwa timu ambayo inatengeneza timu, tulitegemea hilo kwa sababu Simba ukiangalia kikosi chake ni kizuri na wanajitahidi, na ukiangalia mechi za ugenini zote takriban ameshinda. Hakuna mechi aliyotoa draw hata moja. Zaidi ya mechi ya nyumbani ametoa draw na moja na Coastal Union na nyuma mwiko na tukajifunga. Zidi ya nyuma mwiko. Hatukufungwa na nyuma mwiko, tumejifunga zidi ya nyuma mwiko na Kelvin Kijiru. Kwa hiyo hizo ndio mechi ambazo sisi tulizopoteza moja na draw moja ambazo ni za nyumbani. Lakini mechi za ugenini ni kwamba tumepoteza, hatujapoteza hata mechi moja. Kwa hiyo hiyo ukiangalia statistic ni nzuri, ukikalculate zile na mechi ambazo tulizoshinda nyumbani lazima itakuja itaangukia kwenye nini? Kwenye 40. Kwa hiyo maana yake sisi tumepoteza pointi ngapi? Tumepata pointi 4. Maana yake ingekuwa sasa hivi tunatakiwa tufanyaje? Tuna pointi ngapi? Pointi 44 kama sijakosea, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi ni nzuri hiyo, na tukishapindua mwaka maana yake tunaanza na mashindano ya CAF Confederation Cup ambao tutacheza na CX Vaccine. Kama sijakosea tunaweza tukaondoka kwenye tarehe 2. Tarehe 2 Ya tarehe 2 tukaenda zetu huko Tunisia, tunaenda tukaenda tukamkaange tukamtafuna vizuri Vaccine.
Marejeano.
Kwa bahati nzuri sisi wajukuu wa CAF wale vijana wamefungiwa, sisi tukienda tunaenda kumkafini mtu, tunarudi tunaenda kumtafuta Bravo naye tunamkafini, tunakuja kumalizia na Constantine. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, kwetu sisi ni nzuri na Simba, ili wajue wale visoko kwinyo kwamba usibishane na Simba Sports Club, kwa sababu mnaanza kusema mmeenda kupigwa mikongoto huko Kongo, hamkuongea kitu chochote, na ndugu zetu tumewalipia ule mkongoto, lakini mkawa mnaanza kudoubt kupiga kelele nyingi. Maana yake tumekuja kuwasaidia, na pia yule ambaye alianzisha vurugu tumemtafuna, alafu tukafanyaje, akapigwa faini yeye. Niwashukuru tu wana Simba, big up, nendeni mkanifollow katika akaunti yangu LAUZINYO Jawa na kakake Faisal. Faisal anatua Simba Sports Club.
Bwana Lauzinho, shukrani.